Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletea update hii hapa kuhusiana na Aurelia Lora. Yani huyu hapa ni jina ambalo analitumia Instagram, bibie Amina, yani mke halali kabisa wa ALIKIBA. Namzungumzia Amina Khalifa. Sasa Amina bwana, ni kwamba kama kawaida siku hizi amekuwa kila anapokutana na mambo mazito kidogo katika maisha yake, hususan katika maisha yake ya kifamilia tunaweza kusema hivyo, au katika ndoa yake. Kama mnavyofahamu kwa sasa hivi ni kwamba kuna video nyingi sana zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha NANDY akiwa na ALIKIBA behind the scene kule location wakati wanashuti wimbo wao mpya kabisa ambao unafanya vizuri sana mpaka sasa hivi unaokwenda kwa jina la Nibakishie. Sasa katika video hizo ni kwamba kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba King Kiba anaweza akawa amejichanganya kwa namna moja au nyingine, kwa sababu zile video za behind the scene zinaonyesha wakiwa wanatoma sana toma sana, yani kati ya NANDY na ALIKIBA, na vitu vile pale vimefanya mke wa ALIKIBA Bi Amina a react, aweke baadhi ya mafumbo katika ukurasa wake wa Instagram na vitu vingine kama hivyo. Kama umecheki video ambazo zimepita basi utakuwa unaelewa kabisa nini tunazungumzia sasa hivi hapa, kwa sababu nilisha cover hiyo issue nzima ya jinsi gani ambavyo Aurelia Lora au Bi Amina alivyo react kutokana na issue ambayo imetokea kati ya NANDY na mume wake. Lakini sasa leo hii bwana limeibuka lingine, na kuwa na mimi mpaka mwishoni mwa video hii basi utatambua kabisa nini hasa kinaendelea katika familia ya ALIKIBA na mkewe huyo Bi Amina, ambapo Bi Amina bwana amechukua nafasi na kuwapa mashabiki wake nafasi, amewapa mashabiki wake nafasi ya wamuulize maswali kuhusiana na baadhi ya topic ambazo zinamuhusu yeye, ambapo watu kama kawaida wakipewaga nafasi kama hizi huwaga hawazichezei, wanazitumia ipasavyo, ambapo watu wamemuuliza maswali na maswali hayo nitakusomea moja baada ya lingine na nitakuelezea jinsi ye mwenyewe alivyojibu, kwa sababu ni maswali ambayo mengi sana ni ya personal, yani ni maswali fulani hivi ambayo yanamuhusu sana yeye, yani ya kiundani, yani ya kibinafsi fulani hivi, ni watu wamemuuliza na yeye pia amewajibu vizuri kabisa. Kwa hiyo moja kati ya maswali ni kwamba mashabiki wamekuwa wakimuuliza bibie Bi Amina, mmoja ameuliza kwamba una mpango gani? Una mpango gani kuhusiana na swala zima la kuongeza mtoto mwingine hivi karibuni? Hilo ndio lilikuwa swali la kwanza kabisa kwamba Bi Amina tunafahamu kabisa kwamba ameoana na ALIKIBA na wana mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Kian Kiba, ambapo bwana ni kwamba mtoto huyo sasa hivi ameshakuwa. Kwa hiyo nafasi ya kuongeza mtoto mwingine inawezekana. Kwa hiyo watu hapa wameanza kuulizia kwamba je, tunapata lini mtoto mwingine, yani tunaweza tukapata lini tena mjomba, yani anaweza kaletwa, yani una mpango gani wa kuongeza mtoto mwingine? Na yeye mwenyewe akaja akajibu kwamba Mungu ndiye anayepanga zaidi. Kwa hiyo hilo ndio jibu la busara kabisa alilolitoa yeye. Swali jingine ili hapa ni kwamba kabla ya Kian una mtoto mwingine, je, ni wa kike au wa kiume? Ni kwamba yeye mwenyewe Bi Amina hapa amekuja kujibu hapa. Amina Khalifa aliulizwa kwamba je, kama ana mtoto mwingine kabla ya kuwa na Kian ambaye amezaa na ALIKIBA, na watajie je ni wa kike au ni wa kiume? Yeye akajibu kwamba dini haikuniruhusu kuzaa nje ya ndoa. Kwa hiyo ina maana kwamba yule pale ndo mtoto wake wa kwanza kabisa na wa pekee kutoka kwa ALIKIBA. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba mpaka hapa Bi Amina ni mtu ambaye anafuatilia sana dini na hajazaa nje ya ndoa. Pia vile vile kuna mtu hapa amekuja ameuliza kwa lugha ya Kiingereza, na pia vile vile mimi nitakusomea kwa Kiingereza alafu nitajitahidi kukutafsiria pia kwa Kiswahili ili twende sambamba. Ameuliza kwamba your post brought confusion. Every person translated it differently. What is the meaning? Does it carry? Yani ameuliza kwamba je, ile posti yako ulioiposti ilileta mkanganyiko. Kila mtu alikuwa ameitafsiri kitofauti. Je, ilikuwa inabeba maana gani? Kuna ile posti ambayo aliiposti hivi karibuni Bi Amina ambayo nimeizungumzia katika video zilizopita. Sasa yeye mwenyewe amesema kwamba Bi Amina amesema kwamba misinterpretation is the most deadly of human sins. Akasema kwamba yani issue nzima ya kutafsiri tofauti Ni kitu ambacho ni cha dhambi kubwa sana kwa binadamu. Kwa hiyo hajasema maana ya ile posti, bali ameijibu hili swali kwa namna hiyo, yani kidesign moja au nyingine amelikwepa hili swali vizuri kabisa bila kuleta mgogoro. No, swali jingine ni hili hapa, anakuambia when are you coming to Ahlan? Sijui ni wapi lakini Ahlani mimi sijui ni wapi ameuliza, lakini hapa huyu mtu amemuuliza kwamba lini utakuja Ahlani. Ahlani sijajua ni nchi gani. So kama unajua unaweza comment hapo chini ili na mimi pia nijifunze kitu kutoka kwako. Yeye amesema kwamba soon, God willing, yani Mungu akipenda, hivi karibuni atakwenda huko alipoulizwa. Na kuna mtu mwingine hapa tena amekuja ameuliza swali lingine tena, ambapo swali hili hapa amekuja kuuliza kwa nini wewe na mumeo mmekuwa na private life sana? Yeye amekuja ameuliza kwamba a private life is a happy life. Yani watu wameuliza kwamba kwa nini wewe na mume wako mnakuwa na maisha ya kujificha ficha, yani maisha yenu yako kibinafsi, yani hamjaweka maisha yao, hawajaweka maisha yao public. Yeye amesema kwamba maisha hayo ya kujificha ficha au maisha ambayo ya kutokuweka kila kitu public ndiyo maisha ya furaha sana. So hilo ni swali lingine ambalo amelijibu. Kuna swali jingine tena hapa limeulizwa kwa Kiingereza ambalo linasema kwamba how do you deal with the people and negative perceptions about your marriage? Yani una handle vipi watu ambao wana muono au wana muono tofauti na ndoa yako. Yeye amesema kwamba heavy heavy ignorance, yani huo ni ujinga wa hali ya juu. Negative from humans cannot be controlled, yani kwamba vitu negative kwa binadamu huwezi ukavicontrol, neither can it come to an end, na pia vile vile uwaga vinaenda na kuna mwisho vitakuja kufikia ukingoni. Kuna watu wamekuja kumwambia kwamba tunakupenda sana sana sana. Yeye amesema kwamba nawapenda wote. Kuna mtu hapa amekuwa analalamika kwamba mbona ujibu maswali yangu. Yeye amejibu kwa amesema kwamba maswali ni mengi, kwa hiyo nitajitahidi kujibu. Kuna mtu hapa amesema kwamba umepokeaje wimbo wa NANDY na ALIKIBA, maana yaliyomo mle ni makubwa kama Papa Mobimba. Bwana, mtu amesema hivyo. Yeye hapa akajibu kama ameupokea kama ilivyo, yani amepokea ule wimbo kama ulivyo. Hicho ndicho kitu ambacho amekijibu Bi Amina. What do you hate the most? Yeye amesema kwamba kitu gani unakichukia zaidi? Amesema kwamba anachukia sana uongo na pretenders, yani issue ya kupretend, yani issue ya kuigiza, yani kumuigizia mtu. Kwa hiyo do you live in Dar es Salaam or Mombasa my dear? Ameulizwa kwamba unaishi wapi, Dar es Salaam au Mombasa? Yeye akasema kwamba Mombasa to Dar, Dar to Mombasa. Yani yeye anasafiri mara kwa mara, huwa anakwenda Mombasa, anarudi Dar, anatoka Dar, anaenda Mombasa. You are so beautiful. Yeye amesema kwamba you too honey and you all and to all of you. Kuna mtu hapa amemuuliza wewe ni introvert or extrovert? Amejibu yeye ni extrovert, yani yeye ni mtu wa kukaa ndani au ni mtu wa kujichanganya na watu nje. Yeye akasema yeye ni mtu wa extrovert, yani ni mtu wa kujichanganya sana. Kwa hiyo ni mtu kwamba ambaye anapenda sana ku have fun, kuzurura na vitu vingine kama hivyo, kusafiri. Introvert ni wale watu ambao wana chill sana ndani, watu ambao ni wale watu wanaitwa loners. Yeah. Ni issue fulani hivi ya kisaikolojia. Na kuna swali jingine hapa ameuliza hapa, why are you are very decent, it's a choice. Yeah, ameuliza kwa nini umekuwa mtu fulani hivi, yani mtu yani decent ni kama mtu ambaye yani mtakatifu, yani kwa nini umekuwa kama mtakatifu fulani hivi? Akasema kwamba ni uchaguzi, yani ni chaguo lake, yeye mwenyewe amechagua kuwa hivyo. Na kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba what course did you take at university? Wewe umesomea kozi gani? Yeye amesema kwamba bachelor degree in finance and management, a master degree in strategic management. Kwa hiyo ndio elimu aliyokuwa nayo bwana. Kwa hiyo hiyo ndio elimu aliyokuwa nayo. Yeye ana masters ya strategic management na ana bachelor degree ya uchumi and management. Na mimi huyu hapa amekuja kwamba kuna mtu hapa ametokea Kongo, amemuuliza kwamba mimi nipo Kongo, napenda kujua maktaba maana yake nini. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba kuna mtu alijibiwa, kuna mtu alijifanya anafafanua kwamba kuna post aliyoposti Bi Amina, akaja akasema yule mtu baada ya Bi Amina kuweka posti kuhusiana na kwamba ile posti yake ya kwamba mtu watu wajue kutofautisha kiburi na msimamo, Yeye kuna mtu akaja akaandika kwamba bibi umeshaanza sijui na vitu vingi sana alizungumza yule mtu kwenye comment, akaja akamwambia kwamba mumeo ndivyo alivyo, hiyo ndo kazi yake ya mziki, kwa hiyo usiwe na mambo ya Kiswahili na nini. Sasa ile issue akasema yeye Bi Amina akaja akacomment, akareplay ile comment kwa kusema kwamba ufafanuzi wako peleka maktaba. Sasa huyu hapa ni Mkongo amekuja kuuliza hapa, mimi ni Mkongo nakupenda sana na ninatamani kujua maktaba manake nini, kwa sababu alikuwa hajui lile neno la maktaba, kwa sababu ile comment kiukweli ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii. So Bi Amina hapa amemjibu kwamba maktaba manake ni library. Naam, swali jingine hili hapa ni kwamba how do you manage to cope up with hated from Tanzanians and udaku zao zile hazina mikia? Yaani unajitahidi vipi kudili na chuki za Kitanzania na udaku ambao hauna mikia? Yeye amesema kwamba treat your haters like AM radio, just don't listen to them, simple. Yaani amesema kwamba ni uwatreat, uwachukulie watu ambao wanakuchukia kama AM radio, usiwasikilize, simple tu, ni kiurahisi. Kwa hiyo kama unafahamu vizuri ni kwamba ile radio huwaga ina pande mbili, huwaga ina FM na AM. Watu wengi sana wanatumia FM. Kama unatumia AM labda huko huko Chonwe
Ndipo unapotumia AM. Yaani AM ni ile upande ambao wa redio ambao watu wengi sana wasikilizaji mara kwa mara, labda wewe unasikiliza Deutsche Welle au Dira ya Dunia ile ya kizamani, huko ndo utaingia kwenye AM. Lakini kwenye upande wa FM ndio watu wanasikiliza sana. Kwa hiyo Bi Amina hapa ametumia mantiki hiyo kusema kwamba just in case kama wewe watu ambao yani wanakuchukia unajifanya kama ni watu wa AM, usikilizi, unaendelea kusikiliza vitu vya maana FM. So that's it. Hicho ndio kitu ambacho hayo ni baadhi tu ya maswali ambayo ameyajibu Aurelia Rola au Bi Amina mke wa ALIKIBA, Mama Kia ni mwenyewe. Nikaamua nikuletea yale maswali ambayo yalikuwa na mantiki, nimekuelezea hapo. Dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje issue nzima ya reaction nzima ya bibie Bi Amina kuhusiana na issue nzima ya video ambayo sasa hivi inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ya NANDY na ALIKIBA ya wimbo wao wa Nibakishie. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha una like, una share, una comment na pia vile vile una subscribe kwa ajili ya update zaidi.